Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa Bunduki TV. Jina langu ni Saidi Bunduki. Kipindi chetu cha Maisha Safari, kipindi ambacho tunakuwa na ndugu yetu ambaye anatuelezea historia ya maisha yake, hasa katika vile ambavyo vilimgusa zaidi katika masuala mazima ya utafutaji, mambo ya kazi, maisha, malezi na vitu kama hivyo. Leo tuko na ndugu yetu hapa, ana mengi ambayo amepitia, ila atatueleza machache. Hapa tuko Mbeya, lakini yeye bila shaka ni mtu wa kutoka mkoa mwingine. Kwanza atatuelezea ni sababu gani ambayo imemfanya aondoke kule. Umeona bwana, kuna kisa pale, na baada ya kuhamia huku pia kuna changamoto kadhaa ambazo alipitia katika mambo yake ya utafutaji mpaka hivi leo tuko naye hapa mbele ya kamera.
Jina naitwa Bahati Hamisi, mzaliwa wa Morogoro, kata ya Mkuyuni.
Ndio.
Mimi katika Mkuyuni kuna mambo mengi yamenisibu, japo nitaelezea ni machache. Kuna siku moja sitoisahau. Ile siku kwa kweli nikiifikiria huwa naumia sana. Mimi tulikuwa na marafiki zangu. Sawa, baada ya kuwa na marafiki zangu, mimi kama mimi na wenzangu pale tukawa tulipiga picha ya pamoja.
Marafiki zako wale mlikuwa shule ama mtaani tu ama katika nani gani hasa?
Tulikuwa kwenye kikundi kama cha askaria, mambo ya kuzikiri,
Mambo ya dini.
mambo ya dini. Kwa baada ya kukutana jioni tulipiga picha, tulikutana na mpiga picha, tulipiga picha
Yaani picha kama picha za kawaida, tukupiga picha kwa ajili ya kumbukumbu.
kama kumbukumbu fulani. Tulipiga picha kama kumbukumbu fulani ili katika kikundi chetu kile tuwe tunakumbukana. Sawa? Nia na mazumuni kila mmoja abaki na ile picha ile ende ile negative akasafisha abaki na picha hiyo kama kumbukumbu fulani. Lakini mwisho wa siku katika kupiga ile picha kuna mwenzetu mmoja alikutana na yule mpiga picha siku ya pili yake tena. Akasema, bwana jamani, picha yenu nimeipata na nimeshaisafisha hii hapa. Alipotuambia picha yenu nimeshaisafisha hii hapa, basi sisi yule bwana akachukua ile picha akaigomboa. Kweli alikutukuta kuna sehemu moja kijiweni, tukawa tunapiga story, mwenzetu akasema jamani, mimi nimegomboa ile picha hii hapa. Tukaiangalia, nirudishie hela yangu. Tukasema haina shida bwana, ngoja tukurudishie. Tukawa tumeangalia angalia picha. Sasa kufika mida ya saa 2
Ya asubuhi au ya usiku.
ya usiku, kila mmoja akawa ameondoka. Lakini kumbe katika kuondoka pale hatujui kuna kitu gani kilichoendelea. Kweli mimi nikarudi zangu nyumbani, nilikuwa naishi kwa babu. Ambapo babu yangu hapo, manake babu yangu baada ya kufariki pale, nilikuwa naishi mimi na mamangu mdogo ambao waliozaliwa tumbo moja na mama.
Ndio.
Baada ya hapo nikawa tumelala. Ile asubuhi mida ya saa 10, saa 11 baada ya adhana, kazini ya adhana saa 12 nashangaa watu wamefika kwa mdogo. Hodi hodi, karibu.
Pale nyumbani.
Bahati tumemkuta pale nyumbani sasa kwa babu pale nyumbani nilipoishi mimi. Bahati tumemkuta. Bahati wa nini? Tumemkuta yupo. Sema Bahati yupo, kuna nini? Akasema tuna shida na mtoto wako. Muite. Akasema kuna nini? Tumekwambia tumuite. Kuna tatizo gani? Mimi wakati huo niko kwenye nyumba ya chini huko nimelala, si kelele zile sauti nazisikia, lakini sijajua kitu gani kinachoendelea nje huko. Basi Bahati nimemkuta yupo, wa nini? Kuna tatizo gani? Mbona mmekuja asubuhi asubuhi hivi? Mwite. Mimi ikabidi mimi nitoke, kuna tatizo gani? Kutoka akaniambia uko chini ya ulinzi. Niko chini ya ulinzi, nimefanya nini? Utajua mbele ya safari.
Walikuwa ni watu gani?
Ni maaskari. Askari na mgambo mmoja. Lakini askari na mgambo mmoja, huyo mzee saizi ameshafariki tayari. Alikuwa anaitwa mzee Saidi Saidi, ameshafariki. Baada ya hapo kweli tukawa tumevutana vutana sana. Baada hapo mdogo akasema basi wewe wakubalie. Maana walishafika hatua kutaka kufanyaje, kunipiga.
Mimi tukachukuzana pale mpaka sehemu moja mwembe kobokobo, kuna mwembe mmoja mkubwa.
Ile wanakuambia chini ya ulinzi, hukuwauliza kwamba kwa sababu gani?
Walivyoniambia chini ya ulinzi, ibidi mimi niwaulize chini ya ulinzi nimefanya nini mpaka mniweke chini ya ulinzi? Kuna kitu gani nilichokifanya? Wakanambia wewe utajua mbele ya safari yako. Nisema mimi siwezi nikaondoka bila kujua tatizo. Kwa sababu mwezi mkanichukua tu kurupu kurupu. Sasa nyinyi mnaenda kwenda kunifanya kitu kibaya huko, sio kijua. Mimi lazima mniambie. Akasema utajua huko mbele ya safari. Nikamwambia mimi lazima mniambie, hapa siwezi nikaondoka.
Na wale askari walikuwa na sare au walikuwa na vitambulisho au uliwajua kama jamani askari?
Wale askari waliokuja pale walivaa nguo za kawaida. Ila mgambo ndo alivaa nguo za kigambo.
Ah, okay.
Ila wale mimi na kwa uso maana nawafahamu ni maaskari.
Unafahamu.
Baada ya pale tukavutana sana. Jibu la mamdogo akaniambia basi wewe Bahati nenda. Nenda huko. Sisi tunakuja, wewe nenda. Basi mimi nikatoka zangu pale na wale mabwana wataka nishike bindo, nikamwambia hairuhusiwi mnishike bindo kwa sababu mimi hamwezi mkanishika bindo kwa sababu mimi kwanza sijui kwanza mtachonishikia, naenda mwenyewe kwa hiari wanikwide.
Yaani wakukuida ile
Ni hao wanishike bindo kunikwida. Nikamwambia a, mimi naenda mimi mwenyewe. Basi tukaenda mpaka kwenye ule mwembe. Kufika pale nikakuta marafiki zangu wale wote tunashinda wote pale. Tunatembea wote, tunashinda wote. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Idi, Omari, wengi tu.
umewakuta pale chini ya mwembe ambapo nao umefikishwa.
Wako chini ya mwembe pale. Sasa mimi anafika kuna nini? Basi kufika pale akasema, nikamuuliza mwenzangu, Idi bwana, kuna tatizo gani mbona sielewi? Mimi nimefuatwa tu nyumbani. Akasema mwanangu, ile picha mimi mwenyewe maana hajaniambia ile picha, mimi mwenyewe nimekuja nimeshikwa nyumbani, nimeletwa hapa. Tatizo nini? Nikasema sijui mpaka mimi sasa mimi mwenyewe nimekataa, sielewi kitu chochote kinachoendelea. Kweli mimi ilibidi niulize, jamani, mmetukamata mmetuleta hapa, kuna tatizo gani? Akasema nyinyi wezi. Sisi wezi eh. Ina maana sisi tuliokuwepo hapa wote kundi ni wezi, ndio nyinyi wezi. Wizi wa nini? Tulifanya nini? Mbona sisi hatujui? Nyinyi ni wezi, mmeenda kuvunja. Mmevunja wapi? Sehemu moja Sanga Sanga. Mmevunja, sisi hatujaiba. Akasema mnakataa nini na kati picha hii hapa? Kidhibiti hiki picha. Kweli sisi pale tukasema jamani, sisi hatujaiba. Ila hii picha sisi tulikuwa tunaangalia jioni hapa, maana tulipiga kikundi, lakini kuiba sisi hatujaiba. Akasema nyinyi ni wezi. Hii picha sisi tuliona nyinyi ni wezi. Lakini baada hapo tupokuwa tunabishana pale, kuna wazee wawili wamenyanyuka.
Kabla hujaendelea, sasa yule anawaambia nyinyi ni wezi, alafu picha hii hapa. Alikuwa na maana gani? Kwamba kuna sehemu pameibiwa alafu yani hapo
Duka limevunjwa. Maana yake duka limevunjwa, ile picha watu wale walioiba wakachukua ile picha tuliotumia tuliokuwa nayo sisi ambao tuliopiga picha, ilibidi wameirushia mle ndani.
Pale dukani
Maana wamefanya uhalifu alafu katika duka lililoiba waliovunja pale. Ina maana wamechukua ile picha wamerushia mle. Sasa wale baada ya kufika pale asubuhi wakakuta ile picha.
wakakuta ile picha pale chini.
Kwa hiyo wakati moja kwa moja walioiba humu ndani ni hawa. Hawa ndio wahusika, ndio
Na mlikuwa kama wangapi?
tulikuwa kama sita.
Ndio.
Sita katika ile tulikuwa sita kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Salum. Unaona? Na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Salumu, Omari, Idi, kina Bobu. Tulikuwa wengi wengi tu katika ile picha kwa maana kwa ajili kikundi chetu hicho. Baada ya hapo kweli mimi nichukia na nilichanganyikiwa, maana akili wewe, kwa sababu kitu hujakizoea na hujawahi kifanya kitu kama kile, kweli kinaumiza sana. Nikaumia sana. Baada hapo kuna wazee wawili wakafanyaje? Wakawa wamenyanyuka, sema jamani, tuongee kurudi nyuma. Vipi vijana wezi hapa sisi tunawafahamu. Hawa vijana mnawaambia sio wezi. Hawa vijana mnawaambia sio wezi.
Hamkupigwa pale?
Kwa kweli pale hatujapigwa. Pale hatujapigwa. Hatujapigwa, hatujafanya, ila tumeambiwa tu nyinyi ni nini? Ni wezi, mmevunja duka kutokana na nini? Na ile picha. Baada ya hapo, she Ndugu yangu mzee mmoja wawili wakasimama. Baada ya kusimama akasema, jamani, sisi vijana wezi tunawafahamu. Hawa vijana nimewambia sio wezi. Kuna vijana hapa wezi. Lakini hawa nyinyi mnaonea, hawa sio wezi, sisi tunawafahamu. Wakasema kwa ajili gani unasema hivyo? Wakasema sisi ni wazee wa hapa wa kijiji hiki, kwa hiyo vijana wezi sisi tunawajua, wa vijana watukutu, lakini hawa vijana hawajaiba na wale hatujawahi sikia story aina yote kama kuiba. Tunasikia habari zingine lakini sio hawa. Baada ya hapo wale wazee baada ya kuongea hivyo wakasema sasa tunafanyaje? Akasema hawa inabidi waende, wanatakiwa walipe. Kutoka hapo akasimama blaza moja anaitwa Ali.
Yaani mwatakiwa mlipe.
Tulipe. Anatakiwa Ali. Ali akasema sasa watalipaje na kati wao uhalifu hawajafanya wao na wazee wamefanyaje? Wameongea. Huyo jamaa anaitwa Ali Mabange. Hao jamaa wazee wamesema hawa vijana sio wezi, na mimi mwenyewe nawakatalia kwa sababu mimi mwenyewe nilifungua ofisi hapa kiduka, lakini akijaibiwa hata siku moja. Vijana tunashinda nao na tunawafahamu, au kazi zao tunazifahamu.
Na kule kulikoibiwa ni kijiji kile kile ama ni kijiji jirani?
Kijiji cha pili
Pana umbali kidogo
pana hatua kama kutoka pale kama mwendo wa nusu saa kwa mguu.
kwa mguu. Na ile picha mmeidondosha huku kijijini kwenu.
Sisi ile picha tumeidondosha kijijini kwetu.
Kwa hiyo ni watu waliokota ile picha okay.
Inaonekana manake inaonekana wale waliofanya uhalifu kule inaonekana walipita pale.
Aha.
Inaonekana waliokota ile picha ndio wanaenda kufanya hilo tukio.
Sasa
Basi baada ya hapo yule blaza akaongea akasema hawa haitakiwa walipe kwa sababu wazee wenyewe wamesema hawa sifanye, sio wezi. Sasa nyinyi mnawalipisha ili iweje? Maanake mnamlipa kama mnawaonea. Kweli watu wale yule bwana anaitwa Maneno Mlembe, yule mwenye aliovunjiwa ile duka. Maneno Mlembe. Unaona? Yule bwana baada ya hapo mimi nataka nilipwe kwa sababu vitu vyangu vimeibiwa, mimi sikubali. Kweli katika baadhi ya pale sisi tulikuwa kwenye kikundi kile, baadhi wengine maanake walikuwa kwenye kikundi kile, kwenye kile kikundi chetu walikuwepo hawapo. Basi viongozi wetu wakubwa, maanake kuna katika kikundi kile tulikuwa na wakubwa wetu ambao wanatuongoza. Sisi kama ni wadogo, ina maana wao ni wakubwa. Kweli wakakaa, tukakaa kikundi kwa sababu kulikuwa na pesa kule, sisi tulikuwa natunza. Zibidi sisi kule zitolewe pesa kule zilipwe. Lakini baada hapo wengine wale ambao walikuwa kwenye kikundi, wazazi wao ilibidi waajibike kufanyaje? Kulipa ile deni, lakini tumelipa kitu ambacho hatujakifanya sisi.
hamkukifanya.
Kitu kama kile mimi kiliniumiza sana.
Sasa hapo kwenye picha kidogo, unajua nyinyi mlikuwa na kikundi cha dini cha dhikri kile, au sio?
Ndio,
Ile picha mlipiga katika mlivaa nguo gani? Kwa sababu wezi siku zote wanajulikana na nyinyi ni watu wa dini. Mlivaa tu sura zenu za kawaida au mlikuwa mmevaa mavazi ya kidini ambayo hata mtu akiona hivi anajua moja kwa moja hawa sio wezi?
Tulivaa mavazi ya kawaida.
Aha.
Mavazi ya kawaida, tulivaa nguo kama wakati nguo za kawaida kiujumla. Kwa sababu sisi katika hata tulikuwa tunafanya kufanya mambo ya dhikri, tulikuwa kwa kweli hatuna yale makanzu kusema sare. Sawa, nguo za sare hapana, tulikuwa tunavaa tu nguo za kawaida. Ambayo ndio tulikuwa tunafanya dhikri, nguo za kawaida.
Aha.
Baada ya hapo kweli kile kitu mimi kilinuma sana. Basi mimi nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, mama yangu mdogo, kuna mjomba wangu mkubwa. Mimi niliitwa kwa mjomba mkubwa na pamoja na mamangu mzazi, mamangu mdogo, tukawa tumeitwa na bibi. Saa hizi bibi yule ni marehemu, ameshafariki. Kwa hiyo nikaitwa pale. Baada ya kuitwa wakaniambia, bwana Bahati, wewe hapa hakukufai. Kwa sababu leo hii mimi ni huyo ni mamangu mzazi sasa naongea. Leo hii baba umeongelewa kitu kama hicho, umeambiwa umeiba. Wakati wewe hujui wizi, nimekulea mwenyewe hujui wizi, hujui kitu chochote. Sasa leo umeambiwa umeiba, kesho utakuja kusingiziwa kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo fanya hima hapa uondoke.